SAGANA Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.
Shukrani Ustadh Abdallah, jazakallahu khair wa barakallahu fik. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, amzidishie elimu na ampatie upeo wa dini fi dunia wal akhirah. Ni kijana wetu, ni kijana wa hapa, amesoma hapa. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya baraka, milango ya kheri na amzidishie umri inshallah. Tuelekea kwa ustadhi wa Mcheleni, wanaita Mcheleni. Ukisikia Mcheleni ni kule Nguruvani. Mwea ukienda, ustadhi wao wanamuita Shajaratun Muthmira. Shajaratul Muthmira manake ni mti wenye matunda. Mute wena ke? Wena masiara, wena matunda. Mkaribisha Sheikh Ali ama Ustadhi Ali, imamu wa Mwea Nguruvani, na ni ustadhi ushirikiana na sisi katika mambo yetu, huwa hakosi kuhudhuria. Mwenyezi Mungu pia mbariki na mfungulie milango ya baraka. Tafadhali ustadhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah fa inna khayra zadi taqwa. Uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala minhum shafa'a. Wa fil basiti al-ashjaru al-munawwa'a wa la yurma illa lahu ath-thimar. Wa fi as-sama'i an-nujum la idada laha walakin la yukhsafu illa ash-shamsu wal-qamar. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni kama ilivyokuwa wajibu tuzihusie nafsi zetu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, na washukuru waandaaji wa kongamano hili, kazi kubwa iliyofanywa. Tuna wajibu wa kuombea Allah subhanahu wa ta'ala wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kutukutanisha, Allah awekee katika mizani ya mema yao. Wahadhiri wote waliohudhurisha mada mbalimbali, Allah wabarikie katika elimu zao. Na sisi ambao tuko hapa kama wasikilizaji, Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie kikao chetu kiwe cha kheri, maanake tuko katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekuwa mgonjwa Allah ampe shifa, asiyekuwa na kazi Allah amfungulie kazi apate kazi ya riziki ya halali. Asiyekuwa na ndoa Allah amruzuku ndoa ya kheri. Watoto wetu wanaosoma Allah subhanahu wa ta'ala afungue fahamu zao, wawe ni watoto watiifu, waweze kuikamata dini na vile vile katika masomo ya dunia Allah awasailishie. Allah tutilie nuru katika mji wetu, atujalie masikilizano, tujalie kupendana, kuhurumiana, na pale tulipokosana Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe. Mashallah, katika maneno yaliyozungumzwa ambayo yameniguza sana, man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadhanu kad inqadha fa inna Ramadhanu kad walla wa man kana ya'budu fa inna Allaha hayyun baqi la yamut wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah huwa rabbu kulli shuhur. Maneno ambayo yametikisa moyo wangu mengi, lakini maneno haya kusema kweli nilivyoingia ndio maneno Alakhi Sheikh Maulana kanikaribisha nayo, man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan kad walla au kad inqadha. Yoyote aliyekuwa yuabudu Ramadan, Ramadhani imeshaisha, imeshaondoka.
Na yote anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah daima yuko hai, hafi. Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbu kullu shuhur, Allah ndiye mola wa kila miezi. Allah subhanahu wa ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'n. Allahu kana wa huwa ma kana qabla khalqa al-makan la yataghayyar an makan, allama kana wa allama ma yakun wa allama sayakun walau kana kaifa kana yakun, wa huwa amruhu baina al-kaffi wa nun idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yuko na tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika dalili ya mambo ambayo anaendesha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuona katika makhlukat, katika yale aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tayari bado tuko katika kuiaga Ramadhan na bado tuko katika hisia za kuondokewa na Ramadhan. Sasa mwanadamu ana haki ya kujiuliza, baada ya kuwa Ramadhani imeshaondoka, baada ya kuwa Ramadhani imeondoka, nitajuaje kuwa ibada nilizozifanya ndani ya Ramadhani zimekubaliwa ama hazijakubaliwa? Wa min alamati alqubul taa an yakuna alinsanu ba'daha akthara ijtihada. Dalili kubwa ya kuonesha Ramadhani yako ilikubalika ni baada ya kuondoka Ramadhan, mwanadamu ajiwe ni mwenye kujitahidi zaidi baada ya kuondoka Ramadhan. Watadhakaru, najueni na mfahamu, anna Idul Fitri huwa alkhuruju min Ramadhan. Ile Idul Fitri ambayo tumeisherekea, maana yake inapothibiti kwa kuonekana mwezi, maana yake huwa khuruju min Ramadhan, walaisa alkhuruju min alislam, wala ina maana kwamba Idul Fitri inakuwa ni sisi kutoka katika Uislamu. Tunapoidiriki Idul Fitri huwa khuruju min Ramadan walaisa alkhuruju min alislam. Maana ya kuwa tumeidiriki na kuipata Idul Fitri, maana yake tumetoka ndani ya Ramadhan, lakini mwanadamu hajatoka katika Uislamu. Tumesomewa aya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wal-yaqin huwa al-maut. Mwanadamu atakana muabudu Mola wake mpaka kufa, mpaka kufa mwanadamu awe yuko katika toa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Ramadhani imeondokwa, as-saumu la yantahi, funga haijaisha. Mwanadamu katika kila mwezi kuna ayyamul baydh. Mwanadamu katika kila wiki kuna siku ya Jumatatu na Alhamis, kuna saumu Arafa, kuna saumu ya Ashura. Hizi zote mwanadamu anatakana kujua kuwa ibada ya saumu bado inaendelea. Kwa hiyo mwanadamu kuwa Ramadhani imeisha haina maana kuwa saumu zimeisha. Vile vile wal Qur'anu lan yurahil, maadamu kuwa Ramadhani imeisha haina maana Qur'ani imeama imeondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda kutushtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hii Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kupewa mashtaka kuhusiana na hii Qur'ani tumeiacha baada ya kuondoka Ramadhan ikawa imejaa vumbi. Tusikiame kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Ramadhani imeondoka. Kadhalika ikiwa Ramadhani imeisha, wal masajidu lan tughlaq, misikiti haijawekwa makufuli. Misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahabbu albiladi ila Allah wa anna almasajida lillah, misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala haijafungwa, haijawekwa makufuli.
Tusiache kuingia katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufanya ibada. Islam, ikiwa Ramadhani imeondoka, dua bado zinajibiwa. Tuombe kutokana na dhiki na shida na madhila tuliyokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala tufariji, tuondoshe kero zetu. Kwa kuondoka Ramadhan, wal ajru lan yanqati, malipo ambayo mwanadamu akifanya mazuri lan yanqati, hayajakomeka, hayajakatika, bimaana ukifanya amali hautalipwa. Bado mwanadamu zidisha katika kufanya khairi, izra khair liannaka la tadri ayu al-amalu tadkhuluka aljanna, panda khairi nyingi, kwa kuwa mwanadamu hujui ni amali gani itakuwa ni sababu ya kuingiza katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kikao hichi, kongamano hichi ambayo wewe mwanadamu utapuuza, huenda ikawa ni moja katika sababu ya kutuingiza sisi katika janna. Man yadri. Ndugu zangu Waislamu, kun rabbaniya wala takun ramadhaniya. Tuwe ni mola wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni wanadamu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala zama zote, misimu yote. Tusiwe ni wenye kumwabudu Allah ndani ya Ramadhani peke yake. Al-ubudiyya an takuna abda lillahi fi kulli hal. Mwanadamu kumwabudu Allah ni kuwa ni mwanadamu anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, kama annahu rabbuka fi kulli hal, kama vile Mola wako anakuwa ni Mola wako katika hali zote. Allah achagui kuwa ni Allah atakuwa ni wa msimu fulani. Hata yalka rabbahu saliman ghanima. Sote tuna wajibu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tukutane na Allah hali ya kuwa tumesalimika, mioyo yetu haina hikdi wala shahna wala baghdha. Tunakutana na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na mioyo iliyosalimika. Fahayatul mu'minu kulluha lillah wa ayamuha kulluha lillah wa sa'atuhu lillah innama yakdhiha fi ridha maulahu. Mwanadamu dakika zote, saa yoyote, mwezi wowote, wiki yoyote, sekunde yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atakiwa abude. Maisha ya mu'min yote yanakuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu qala Allahu azza wa jalla, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwanadamu asichague msimu fulani. Usichague kuwa wewe utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati fulani, wakati mwingine umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuwasalati ta'a ladhatun wa halawa wal fawaid wath thamarat. Baada ya kumalizika Ramadan, mwanadamu anatakikana aunganishe ibada zingine. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man swama Ramadan thumma atba'ahu sittatu min Shawwal kana kasiyami dahr kana kasiyami sanata kullu. Mwanadamu atakayefunga Ramadhan kisha akafatanisha na siku sita za Shawwal, huwa amehesabika ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Hikma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laalla huenda moja katika hikma za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kuwa mwanadamu adumu kuendeleza istimrar na mudawamata ala al-ibada, mwanadamu adumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, iendelee ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida za kuendeleza ibada, faminha annaha tuhadhibu nafsu al-abdu min al-akhlaqi sayyi'a, mwanadamu nafsi yake inaadabika kutokana na tabia zilizokuwa mbaya, wala af'alu dhamima, na vitendo vya kumpatishia dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza hilo ndani ya Qur'an akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wanadamu tunaambiwa utlu ma uhiya ilaika min alkitab wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wasomee wanadamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, na simamisha sala, dumu katika kusimamisha sala. Hakika ya kusimamisha swala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala zinamzuia mwanadamu kufanya mabaya. Ukidumu kusali, mwanadamu utaacha dhambi ya uzinifu, mwanadamu utaacha dhambi ya ulevi, mwanadamu utaacha dhambi ya kula mirungi, mwanadamu utaacha dhambi ya kusengenya, kufitinisha na yote yaliyokuwa mabaya.
Kwa hiyo mwanadamu kwamba anaadabika katika nafsi yake, tuhadhibu nafsu abdu min al-akhlaqi sayyi'a wal af'ali dhamima, vitendo vibaya vya kukupa dhambi, ukidumu na ibada zinakusaidia mwanadamu, unaacha mabaya. Kuna yule ambaye waiba atamani kuiba, sali sana mwanadamu utaacha tabia wizi. Kuna mwingine amejitahidi kuiacha mirungi imemshinda, sali sana, ongeza katika ibada za faradhi na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyisha, atakuwezesha utaacha dhambi ya kula mirungi. Inna sala tanha anil fahshai wal munkar. Ukidumu na ibada, ukisali vile Allah anavyotaka, sifa wailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sa'un, sifa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u sala wattaba'u shahwa fasawfa yalqauna ghayya. Mwanadamu dumu katika sala, tudumu katika sala, sala itatutengeza, tutayaacha mabaya. Hii ni katika faida ya mwanadamu kudumu na ibada. Fa istimsaku al-abdu bil iman, kushikamana mwanadamu na iman, wa mahasinul a'mal, na vitendo vilivyokuwa vizuri, wa fadhailul aqwal, na maneno yaliyokuwa bora, wa mudawamati ala dhalik yahfadhu min as-sakati fi hadhihi alhaya, zinamuhifadhi mwanadamu katika kudondoka katika uhai. Angalia Nabii Allah Yunus alayhi salam, kuonesha kuwa ibada mwanadamu anazokuwa nazo zinamlinda mwanadamu kutopata mabalaa ikiwa mwanadamu alikuwa yuadumu. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza Nabii Allah Yunus alayhi salam alipokuwa katika mtihani wa kumezwa na samaki, Allah alizungumza maneno haya, falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Mwanadamu anapodumu na ibada huwa zinamkomboa katika shida, huwa zinamletea matatuzi wakati mwanadamu amefungika, amekosa, hana mahala pa kutokea kutokana na ibada alizodumu nazo. Nabii Allah Yunus alayhi salam alikuwa ni mwingi wa kumsabi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah yasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama Nabii Yunus alayhi salam hukuwa katika waja wanaomsabi Allah subhanahu wa ta'ala, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, tungekuacha katika tumbo la samaki mpaka siku watu watakapofufuliwa. Lakini Allah akamtoa katika shida kutokana na yeye alikuwa yuwakithirisha kumsabi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna qaum yataabaduna wa yajtahiduna fi Ramadhan. Tumezungumziwa katika haya tukaambiwa kwamba kuna watu ambao watakuja kujitahidi sana katika Ramadhan. Ramadhani walifunga, wakasali, wakakirimiana, wakatekeleza sunna, wakafanya adhkar na ibadat mbalimbali, wakajitahidi katika mwezi wa Ramadhan. Lakini baada ya kuondoka Ramadhan wakaupa msikiti talaka 1000, kwamba sasa msikiti mpaka Ramadhani nyingine. Nani ana uhakika kuwa atafika katika Ramadhani nyingine? Tujitahidi tuzifanye ibada zetu, tukisali swali kaannaka salatul muaddia, swali kama swala yako unaaga. Ramadhani yako ifanye kuwa ni Ramadhani ya mwisho, utaipata nyingine. Bi'sa alqaumu la ya'rifuna Allah haqa illa fi shahri Ramadan. Tumezungumziwa kwamba hawa ni watu wabaya, hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ila katika mwezi wa Ramadhan. Inna salih, mtu mwema, alladhi yataabadu wa yajtahidu as-sanatu kulluha, Muislamu muumini aliyekuwa kamili ni yule ambaye mwaka mzima anajitahidi kujisogesha na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala subhanahu wa ta'ala, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Mtu anayesali anakuwa yeye si wa msimu, kila wakati wa mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fataatu daima takunu sababa lidaf'i albala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara ni sababu ya kukinga wewe mwanadamu kutokana na mabalaa. Fi shidda, wakati wa shida, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, jijulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa furaha, Allah atakujua wakati wa shida, bimaana shida uliyokuwa nayo atakuondoshea. Man sarrahu an yastajiba Allahu ta'ala lahu inda shadaid Walkarb falyukathiru du'a fi raha, tukithirishe sana kuomba dua wakati wa raha. Allah atatuondoshea, atatuponya katika maradhi. Allah atatujua wakati tuko na misukosuko na mabalaa tofauti. Tukimalizia kutokana na wakati, yadulu ala sidqi fil ubudiyyati li rabbi, mwanadamu anayefanya ibada wakati wowote inajulisha ukweli wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote. Tusiwe katika wale ambao wamezungumziwa ndani ya Qur'an. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albirr idha hum yushrikun. Tusiwe wale ambao baada ya kuwa wamesalimishwa wakavushwa salama wanarudi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe ni waja ambao tunaopotea msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda dhambi. Walmudawamata ala taa, na kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wikayatu min alghafla, kuna mlinda mwanadamu kutokana na kughafilika. Wala takun min alghafilin, na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha tusiwe na miongoni mwa walioghafilika. Ahibati fillah, inna min a'dhami athari almuwasalati taa alusul almakami mahabbatillah, katika umuhimu wa mwanadamu kudumu na uchamungu, kudumu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni kufika katika makamu na daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anatafuta kupendwa na Allah. Wa huwa makamu aljalilu sharif, na mwanadamu kufika katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala umefika katika daraja kubwa mno. Tufanye nini tupendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Yaqulu fi hadithi al-Qudsi, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala asema vipi upate kupendwa naye. Kila mmoja ataka kusikia Allah anamtaka jambo gani ili apendwe. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wama taqarraba ilayya abda bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtahu ila alayhi, mwanadamu hajajikurubisha katika jambo ninalolipenda kama kutekeleza faradhi. Miongoni mwa faradhi hizo ni sala tano. Utakaposali sala tano unatafuta kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie anayefanya ibada, anayesali sala kwa faradhi, anayesali kwa jamaa, huwa amemulikwa na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa na maiyatullah. Unaweza muona hana chochote, lakini unamuona hakuna tajiri kumliko. Mwanadamu anapopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama yazalu al-abdi yatakarabu ilayya bin nawafil hatta ahibba, mwanadamu utajipokurubisha na sunna na nawafil, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda, na hakuna ibada ambayo haina sunna zake. Wa min athari almuwasalati taa, na katika athari za kuiunganisha taa baada ya kuondoka Ramadhani ukainganisha na sunna na ibada zingine, anna Allah yaktubu lahu ajru taa, Allah hukuandikia ujira wa taa, wa thawabiha, na thawabu unazipata, idha ajaza an adaiha fi baadhi alawqat, hata kama utashindwa kutekeleza zile ibada katika baadhi ya wakati, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu. Tayib. Idha maridha al-abd au safar, mwanadamu anapougua ama akasafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, mwanadamu huandikiwa thawabu zile alizokuwa akizifanya hali ya kuwa alipokuwa hayuko mgonjwa. Uzuri wa kudumu na ibada, siku unapougua Allah anakuandikia ibada, unapata thawabu kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wa kheri, wewe ni mtu ambaye kama sio maradhi ungekuwa unapatikana unafanya ibada. Ya salam, jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia. Wakala aidha sallallahu alayhi wasallam, ma min mri'i takunu lahu salata billayl, mtu labda aliazimia kuamka usiku kuswali, yaghlibu alayhi an-nawm, akawa amezidiwa na usingizi ya kuweza kuamka, illa kataba lahu ajr, kwa ile nia yake. Innamal a'malu binniyat wa rubba al-amalu as-saghir yukabbiruhu niyya wa rubba al-amalu al-kabir yusaghiruhu niyya. Mwanadamu huenda akalala kwa nia ya kuamka usiku kwa ajili ya kusali, alafu usingizi ukamzidia akashindwa kuamka, basi Mtume wa sallam asema kataba lahu ajru sala, huandikiwa kuwa anapata ujira wa swala kama aliyeswali, Wa kana naumuhu sadaqa, na pia usingizi wake anaandikiwa kapata sadaka. Wama alaina illa albalaghul mubin. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu wa iyyakum. Amin inshallah.